Duniani tupo, unaweza ukadhani kwa akili zako, lakini tupo kutimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua upo kutimiza mapenzi yake, basi utawajibika katika mapenzi yake na utatafuta kuyatimiza mapenzi yake kuliko mapenzi yako.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kuomba, pamoja na kumtafuta, lakini kuna jambo kubwa sana ambalo litakupa mustakabali mzima ya kufikia lile kusudi lililokusudiwa.
Amen.
Unaweza ukawa unaomba, unanena, unasikia na sauti ya Mungu, lakini liko jambo kubwa ambalo lipo katika mchakato mzima wa kukufikisha kule kuliko kusudiwa, ambapo usipokuwa makini kulijua jambo hilo, unaweza ukajikuta kila siku unakwama na ukadhania ni mtu ambaye ama hujaitwa ama umetupwa ama humsikii Mungu. Kumbe ni kwa sababu moja tu, hujaelewa wapi pana changamoto ili uweze kushughulikia. Na mahali hapo lazima ukae kwa kina na kwa mafunuo uweze kupaelewa na kufanyia kazi. Usipokuwa na utulivu wa ndani huwezi kupajua. Nayo ni malango. Bwana Yesu asifiwe. Malango Kiingereza wanaita gates, eh? Gates. Gates, portal. Aha. Ambapo hayo malango ni mahali ambako vinaingia na kutoka. Mambo yanaingia na kutoka. Amen. Mambo gani? Zaweza kuingia roho, zikaingia na nyingine zikatoka, zikaingia zikapossess. Amen. Amen. Hayo malango wanaweza wakaingia watu katika malango yako, wakaketi kwa muda, wengine wakaondoka. Amen. Amen. Kwa hiyo ni malango mahali ambako wanaingia na kutoka. Vinaingia vitu vya namna gani? Vinaingia chochote kinachohitajika kwa wakati wowote na kwa majira yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wajibu wako sasa kujua katika malango uliopo au katika malango unayoyahitaji yana namna gani, sababu kuna mengine utalazimika kuyatafuta. Amen. Kuna mengine italazimika kujiunga nayo. Amen. Kuna mengine utalazima kuyafuatilia ili tu yakufikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nasoma nikajikuta malango haya kumbe yanasikia na yanaweza kufuata instruction. Amen. Yanaweza kutekeleza. Amen. Kwa hiyo yana roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Malango. Hebu mtu mmoja anisomee kitabu cha Zaburi 24:7.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme wa amani anaingia malangoni kwa sababu ana jambo la kufanya.
Amen.
Lakini ili aingie, wako wapasao kuinua vichwa vyao.
Amen.
What if wameambiwa wafunge malango hayo? Hutoingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini manake? Kumbe kwenye haya malango yanapokea maelekezo na maagizo. Kwa maana hiyo, unapoulinda moyo wako na kutulia katika zamu yako, waweza kuiambia malango hayo yawe in favor ya wewe, hata kama yalitamkwa yawe kinyume na wewe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo utakuwa ni mwangalifu kuangalia unayashughulikia malango yako ili uweze kusimama katika kusudi. Hoja kubwa hapa ni kusimama katika kusudi.
Amen.
Kusudi ambalo nature ya wanadamu jinsi walivyoumbwa, hawa watu wanaotembea na sisi na hawa watu wanaotufuatilia, wakigundua wewe ni mtu wa hatima kubwa, ujue atainua malango yaliyo kinyume na wewe. Lakini hapa unaambiwa unaweza kuiamrisha malango hayo yaliyoinuliwa yakinde kinyume na wewe, ukayaamrisha yawe in your favor. Na yatakapokuwa in your favor, ina maana hakuna kitakacho kutoa kwenye kusudi. Hata kama watapanga wao usiwepo, utaendelea kuwepo kwa sababu umejua kusimama katika zamu na una uhakika na Mungu unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.